Siku zote unapotaka kitu basi make sure unakiweka kwenye akili yako, alafu make sure pia unakuwa unakiwaza kila mara, lakini pia unaanza kukifanyia kazi. So Diva limemfika hili baada ya kuwa kutaka kuwa tajiri sana, kuwaza kuhusu duka sana, hatimaye Diva amefungua duka moja kali sana, duka la kifahari kweli kweli, likiwa linajihusisha na masuala ya uuzaji wa vitu vya wanawake. Linaitwa Shop at Diva na lilikuwa ni la online, lakini sasa hivi tunaona liko physically kabisa, unaweza ukaliona hilo duka ambalo ameamua kulifungua. So mimi najaribu kulitafuta hapa then niwaoneshe. Hili ndio duka la Diva, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba duka gani anashindwa hata na Paula. So kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake, lakini ndio duka lake. Ehe, na mwenyewe pia amesema hata kama duka langu ndogo lakini ni langu. Lakini ukiachilia yote ni kwamba angalia jinsi ambavyo Diva amejitahidi, ameliremba duka lake, liko linaonekana vizuri sana, lakini pia bidhaa zilizoko hapo ni bidhaa ambazo wanawake tunazipenda sana. Juma Lokole aliweza kufika kwenye hilo duka pia kama unavyoweza kuona, chawa wa mwendo kasi huyo anaenda pale kwa ajili ya kusaidia promotion na nini na nini, ameinvest hela. Lakini pia naona siku hizi maisha yamekuwa mazuri sana kwa Diva, kwa sababu hata ukiangalia maisha yake na mume wake yako sawia kabisa.
Kichwa kinauma?
Sasa Abduli, mtu kasema kichwa kinauma afu tena unambamiza hivyo.
Bado kinaendelea kuuma?
Uh-uh.
Kimepoa? Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Bado kinaendelea kuuma?
Uh-uh.
Kimeachia.
Mm.
Masikio pia yamepona.
Mm.
Macho, kila kitu kimepona.
Imepona. Mm.
Akiumwa tena na kichwa, niko pale, mniite mweo. Pole.
So
Kichwa kinaniuma.
kwa maana nyepesi ama rahisi ni kwamba wanajaribu kushow off kwamba siku hizi maisha yao sio magumu kama yale ambayo mlikuwa mnayaona hapo awali, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanaongea sana, wanasema sana Diva ana hela na huyo mwanaume wake naye ana hela, wakati Diva alikuwa anajifanya anataka mwanaume mwenye hela, mahari iwe milioni 500. Kweli mambo yalienda mrama na maisha nayo jamani hayatabiriki. Mtu unalala unaamka maskini, mtu unalala unaamka tajiri. So Diva amepambana, amefight, amefight, hatimaye amemwezesha pia na mume wake kupata kazi, maanake mume wake naye pia siku hizi ni mtangazaji yuko Global pale. Anaendaga kufanya kipindi fulani hivi cha masuala ya mahusiano kama ambavyo amekuwa akifanya content zake kwenye mitandao ya kijamii, ndio vitu ambavyo amekuwa akienda kuvifanya pale Global. Lakini pia Diva amejitahidi kujiongeza sana, amekuwa multitask, ana biashara nyingi nyingi, lakini yeye mwenyewe pia anajiongeza katika page yake. Kuna matangazo mengi sana kama ambavyo unaweza kuona. Kuna page, kuna post ambazo anawaambia kabisa watazamaji na wafuatiliaji wake kwamba watoe hela hizo wafanye matangazo. Yaani Diva hana aibu katika swala zima la kutafuta hela, kwa sababu ukiangalia mwenyewe anapenda sana maisha expensive. Sasa kama anapenda maisha expensive, asipotafuta hela unafikiri itakuwaje? Kwa hiyo lazima atafute hela, na of course mshahara anaolipwa Wasafi sidhani kama ni mkubwa kiivo, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kujichanganya, kufanya biashara za hapa na pale, hata ile skendo ya utapeli nafikiri kwa sasa hivi itakuwa imefutika, kwa sababu sijui alishaga wapi na ile issue ya yule Trisha ambaye alisemaga amemtapeli nguo kabla ya harusi yake. Sijajua ameishia wapi, lakini nachoamini ni kwamba sasa hivi hata hizo skendo za utapeli utapeli zitamukalia mbali kidogo, kwa sababu tayari yuko vizuri katika masuala yake ya financial. Ehe, jamani, mtaka kuheshimiwa tafuteni hela, kwa sababu Diva watu walikuwa wanamheshimu sana before, kabla ya hiyo skendo ya Trisha. Sasa skendo Trisha alipokuja kuzungumza kwamba Diva ni tapeli, amemtapeli na nini, watu kibao wakaanza tena kuleta shutuma kwamba Diva amewatapeli. Ilianza kuleta taswira mbaya na kuanza kuharibu jina la Diva, kitu ambacho ilikuwa ni mbaya sana. Lakini nowadays ameamua kuanza kutafuta hela zake sasa zile zenyewe, kwa sababu mwanzo si alikuwa anamtegemea mumewe. Yeye aliamini kwamba labda Abdulrazak ana hela. So akawa anaenda kwa Trisha ambaye alikuwa ni rafiki yake Abdulrazak, akawa anachukua vitu kwa mkopo akitegemea Sheikh Abdulrazak atalipa. Kumbe Shehe alikuwa tia maji tia maji tu, maana alikuwa bado hajapata kazi, hana hela. Lakini yote kwa yote tunachoangalia kwa sasa hivi, Mtu anaendelea na nini. So congratulations to her kwa sababu amepiga hatua kubwa sana. It's not that simple mtu kufungua duka, maanake mnajua tena mambo ya kodi, afu wateja wenyewe sometimes wamekuwa wanazingua na nini. Yani usione tu eti kwa sababu ni star ukadhani labda anauza sana. No, wateja bado wanazingua vile vile. So huu ni ukurasa wa hilo duka la Diva, na hiyo hapo kwenye DP ndio logo yake, na ameweka bio hapo vitu ambavyo anauza ni kwamba ni fresh and feminine women's clothing store, male outfit available too, stay classy and sexy, shop online and physical. Mwanzo alikuwa anauza ile online ile, na hapo bado kuna watu walikuwa wanalalamika wametapeliwa na nini, kwamba mtu anatuma hela afu atumi mzigo. Sasa sijui ilikuwaga inakuwaje, maana tulikuwa tunasikia tu upande mmoja wao watu waliotapeliwa, then yeye mwenyewe hatusikia anasemaje. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo Diva anaviuza, na kama mnavyojua hivi vitu vinakuwaga ama hivyo viti na hivyo hizo furnitures zinakuwaga bei ghali, lakini cha ajabu ni kwamba hizi furnitures pale dukani hatujaziona. Sisi tulichokiona tumeona tu vitu vidogo vidogo, sabuni, vitenge, lakini hizi sofa hatujaziona. Sasa huenda labda watu wanaagiza kwa oda. Ehe. So ameposti vitu vikubwa vikubwa, lakini mi I hope ni kwamba hivi ndivyo vitu ambavyo alikuwa anatamani kuviuza, na ili duka kwa kuwa halikuwaga physical, ilikuwa ni easy kumwambia mtu kuna kitu hiki, kumbe hakuna. Unajua ni katika tu kuhakikisha unawatetemesha watu, unawavutia watu. Umeona hizi haya madera nini vyote hivi dukani kwake hatujaviona kiukweli. So alikuwa anachukua picha za watu wengine na kuposti kwake. So ilikuwa ni ndoto nzuri sana kufanya hivi, unajitabiria mazuri, na amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza duka ambalo linaendana na kile alichokuwa anakiposti mwanzo. Hizi bidhaa zote katika physical duka lake hazipo, lakini tunaamini kabisa kwamba hii online shop aliyokuwa anaiuza pengine alikuwa anaposti vitu vya watu afu ukitaka anakwenda kukuchukulia. Tunaamini Mungu atamjalia, atampa sasa hizi bidhaa aweke dukani kwake na duka liwe kubwa. So hata kama duka wanalisema sasa hivi na nini, lakini duka liko classic sana. Amejitahidi kiukweli jamani. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake hebu mpeni. Diva ni mnyonge sana ambaye anajifanyaga yuko classic, ila haki yake mpeni. Amejitahidi sana mno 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 sana. Kwa hiyo congratulations to you, na kila kitu ambacho anakifanya kikafanikiwe, waache kumcheka tena, asichekwe, asitazamwe tena kwa jicho lingine. Jina lake naamini litaacha kuchafuka, japokuwa kazi ya duka ni ngumu sana. Mastaa wengi wamefungua na wamefunga vile vile, akiwemo Lulu siku hizi hatuoni tena akifanya promotion ya duka lake. Wema alifungua duka lake la nguo za watoto likafa, na mastaa wengine wengi tu tunaona walifungua maduka, lakini sasa hivi hatuoni wakiendelea na hayo maduka. Lakini watu ambao sio mastaa sasa, ambao wao walianza na masuala ya biashara mdogo mdogo, ndio wamefanikiwa. Maana nahisi mastaa wakianzaga tu biashara wanadhani labda watakuwa wakubwa kama vile ambavyo majina yao yalivyo, basi wanaamini na watu watanunua hivyo hivyo. Kumbe sivyo ilivyo.